Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Zifahamu faida za kula papai. Watu wengi wanalifahamu tunda la papai, lakini bado hawajafahamu faida zake hili tunda la papai. Leo tuliangalie kwa undani hili tunda. Tunda la papai lina vitamini A, B, C, D na E, jambo linaloliweka tunda hili katika kundi la matunda na vyakula vyenye utajiri mkubwa wa vitamini. Inaelezwa kwamba kutokana na uzuri wa tunda hili, mvumbuzi maarufu anayeaminika kulivumbua bara la Amerika, Christopher Columbus, alilipachika papai jina la tunda la malaika.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget Sanitarium Clinic.
Mbegu za papai huliwa pia, ingawa zina ladha chungu, lakini hazina madhara, mbali zina faida ya kiafya. Tunda na mbegu zina aina pekee ya kimeng'enyo enzymes kiitwacho papain, ambacho ni muhimu katika kusaidia usagaji wa protini mwilini. Pia hutumika kama dawa mwilini ya kutibu majeraha kwenye utumbo na matatizo mengine. Kimeng'enyo hicho hupatikana kwa wingi pale papai linapokuwa bado bichi, yaliyokwisha komaa vizuri ndiyo hutumika kupata virutubisho hivyo ambavyo hutengenezwa vidonge vya lishe, food supplements, antioxidants, carotenes. Mbali ya kuwa vitamini, papai pia lina madini ya potassium, magnesium na fiber. Virutubisho vyote hivyo vina kazi kubwa mwilini ya kuimarisha utendaji wa kazi nzuri wa mfumo mzima wa moyo na kutoa kinga kubwa dhidi ya ugonjwa wa saratani ya utumbo. Hivyo ulaji wa tunda hili ni tiketi ya uhakika ya kwenda mbali na matatizo ya moyo na saratani ya utumbo. Hiyo mojawapo ya faida kubwa sana ya tunda la papai. Vile vile papai linaweza kuwa na msaada mkubwa katika kuzuia kisukari, kiwango kikubwa cha vitamini C na E na A vitamini ambazo zina nguvu na ni muhimu sana katika kutoa kinga dhidi ya magonjwa hayo. Vitamini hizo zinazozuia ile hali ya kuganda mwilini kwa mafuta cholesterol. Inapoganda ndipo inapokuwa na uwezo wa kukwama na kujikusanya kwenye kuta za mishipa ya damu na kuanza kutengeneza uzio hatari ambao husababisha mshtuko wa moyo au kiharusi. Njia pekee ya kupambana na hali hiyo isitokee mwilini mwako ni kula kwa wingi papai lenye kiwango kikubwa cha vitamini A na C, ndizo zinazodhibiti kuganda kwa mafuta mabaya na mazuri ya cholesterol. Umuhimu wa kirutubisho aina ya fiba kilichomo kwenye papai ni mkubwa, kama vile kusaidia usagaji wa chakula tumboni, hivyo kumwezesha mtu kupata choo laini na kirutubisho. Kimeonyesha uwezo wa kutoa kinga dhidi ya saratani ya utumbo ambayo huwa na uhusiano mkubwa wa watu kukosa choo kwa muda mrefu au kupata kwa tabu. Hizo ndio faida kuu za ulaji wa papai. Virutubisho vyote vilivyomo kwenye papai hutoa kinga ya pamoja kwenye chembe hai za utumbo dhidi ya vijidudu nyemelezi. Hivyo kwa kuongeza ulaji wa tunda hili unakuwa unajipa kinga dhidi ya magonjwa tuliyotaja hapo juu. Hizo ndio faida kuu za tunda la papai. Endapo ukitumia tunda hili na bado haujapata chochote, tunakukaribisha Fadhaget Nutrition Science ili huje upate huduma zetu.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.